Leo nimekuja hapa daraja ambalo linaunganisha kati ya Kisilo na Luponde. Hapa kuna madaraja manne. Madaraja haya ilitokea changamoto kubwa sana ya kuchimbika mashimo. Kulikuwa na mashimo makubwa sana ambapo yalipelekea hata magari madogo yalikuwa hayawezi kupita hapa. Lakini kupitia mkutano ya baraza la waheshimiwa madiwani tulijadili na mwisho tulifikia hitimisho la kuwaagiza TARURA wilaya ya Njombe katika maana kidharura waje wazibe haya mashimo eneo hili la hapa na eneo lile la juu ambako yanaanza mashamba ya chai kuelekea upande wa Luponde. Sasa nimekuja kukagua hili eneo kuona utekelezaji wa TARURA. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana meneja wa TARURA na waandamizi wake kwa utekelezaji wa haraka kunusuru barabara hii. Barabara hii ni moja ya barabara mbili. Barabara hii ya Kisilo Luponde kwa maana Nzengelendete Utalingolo Kisilo Luponde, na kuna barabara ya pili ambayo ni ya kutoka Lugenge kuunganisha kwenda Matola. Hizi barabara mbili ni barabara mbadala kati ya barabara ya Itoni Lusitu pale ambapo ilikuwa inatokea changamoto. Hizi barabara mbili ni mbadala. Sasa ninakuja kukagua kwa sababu kwanza pia Mhashamu Baba Askofu Eusebio Kyando wa Jimbo Katoliki Njombe aliniomba kama mwenyekiti wa halmashauri tushughulikie hizi barabara mbili kwa sababu ni mbadala na alternative barabara ya Itoni Lusitu ikiwa imechakaa au ikiwa imeharibika au mvua ikiwa imenyesha kubwa, maanake kuna kwa na uharibifu mkubwa, kwamba hizi barabara ni muhimu tukazishughulikia. Kwa hiyo sisi kama baraza la madiwani tuliagiza TARURA na nadhani wametekeleza. Kwanza kwa kwanza hii barabara sehemu korofi zote wameshazishughulikia, lakini pia barabara ile inayounganisha Lugenge na Matola nayo imetengenezwa vizuri. Tulipita na Mheshimiwa mbunge Deodatus Filipo Mwanyika, iko katika ubora. Kwa hiyo sasa tuna uhakika na hizi barabara mbili zinazolisha kuingia kwenye main road ya Itoni Lusitu na kuelekea Njombe mjini. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuwapongeza sana TARURA. Sasa wito wangu niombe TARURA kwa kile walichokifanya hapa, basi na maeneo mengine ambayo yanakuwa ni korofi, hasa barabara zinazounganisha wilaya na wilaya, vijiji na vijiji, ni muhimu kwenda kutatua mapema ile changamoto ambapo inapoanza, ili tuweze kuweka barabara zetu kuwa katika hali ya ubora.